Kero yetu hapa stendi ni jengo la abiria. Kwa kweli hatuna jengo la abiria, tunapata shida abiria tukiwapata sehemu ya kuwaweka tunaathirika, kwa sababu tunawaweka kwenye vibanda ambavyo wafanyabiashara wanazingwa, biashara zao zinakuwa hazionekani, wanashindwa tu jinsi ya kutuambia, kwa sababu na wao wanategemea ili wapate mapato halmashauri. Sasa abiria tukiwarunda pale, biashara inakuwa ni changamoto kwao kuonekana. Lakini tulikuwa tunaomba kama tungetafuta eneo wakatujengea abiria, hata kama kwenye kiangazi tukaweza kuwa tunawahifadhi pale, wanasubiria usafiri.
Kukosekana kwa jengo la abiria, sisi kama mawakala wa usafirishaji inakuwa inatukosti sana, inakuwa inatubidi tuchukue abiria tupeleke kwenye vibanda vya watu, aidha maduka, vibanda vya kuchajishia simu. Kwa hiyo serikali ya wilaya ya Misungwi au serikali, tunachokiomba sisi tuletee, itujengee jengo la kuweka abiria. Inasaidia sana usalama wa abiria, hata pia sisi kuhifadhi abiria wetu, tunaenda tunaelekeza nenda ukakae sehemu fulani, pia inatusaidia sana.
Mwenyekiti, jengo la abiria linahitajika sana kwenye stendi yetu ya Misungwi kwa sababu wapo abiria wengi wanashuka usiku na wananyanyasika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine wanatoka na nauli zao moja kwa moja, hawana hela ya kulala, kwamba ataenda akatafute chumba cha kulala, ataenda wapi? Matokeo yake wanashuka pale Mwembeni. Wanaposhuka pale Mwembeni wanapata changamoto kubwa, ambapo wanawakuta pale boda boda na mambo mengine yanaweza yakatendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo niombe halmashauri yetu tuweke kipaumbele kikubwa kwenye stendi yetu ya Misungwi, hususan kwenye jengo la abiria ambalo pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, litatusaidia moja, kuongeza mapato yetu, lakini pili, sio kuongeza mapato tu, ni kutoa huduma kwa wananchi wetu ili kuweza kuwasaidia.
Mimi ninakubaliana na hiyo hoja, lakini ninaomba nishauri kwenye hili mwenyekiti kwamba tuna stendi ya Nyashishi, tuna stendi ya Misungwi, lakini tuna eneo letu la kimkakati la Usagara. Kwa hiyo kwa Nyashishi hatuwezi tukaikwepa Nyashishi tunavyopokezana na nani na halmashauri ya jiji, lakini pia Nyashishi hatutakwepa ile njia yetu ya kupita Ngereka kwenda mpaka Fela ambako kutakuwa na stendi ya SGR. Kwa hiyo ni kila mazingira tuone ni namna gani tunaweza tukaboresha hizi stendi zetu.
Nafikiri sote tulipokee, lakini tukumbuke pia siku hizi mambo yanabadilika. Tutaweka jengo la abiria Misungwi, tutaweka jengo la abiria Ukiriguru, tutaweka jengo la abiria Usagara, kwa sababu sasa hivi mabasi yale yanashusha kama ana abiria na hakuna restriction siku hizi ya kushushia stendi. Kwa hiyo kama anashusha kwenye jurisdiction yako ya Misungwi ndio ataenda kulipa ile fee. Kwa hiyo ni jambo tu twende nalo, tunaweza tukaweka hapo kwa sababu pale bado kuna watu wa safari fupi hizi, anaenda mjini, anaenda wapi, ni sehemu ya stara. Kwa hiyo tunalichukua, tutalifanyia kazi kwamba tutaweka tufikirie kuweka mahala pa stara abiria waweze kuketi wanaposubiria au wanaposhuka kutoka kwenye mabasi.
Tunaanza mwaka mpya, tumemaliza mwaka wa fedha uliokwisha, tulikomea katika asilimia 85 ya makusanyo ya mapato ya ndani. Tuka pull socks mwaka huu ulioanza 26 27, basi zile asilimia 15 ambazo hatukuzifikia kwa mwaka wa fedha uliokwisha, basi twende tukazifikie. Tunavyo vyanzo vingi vya mapato, tuhakikishe tunasimama kwa pamoja na mapato yaende katika cheni iliyo sahihi. Nikisema cheni iliyo sahihi, tusiruhusu kupoteza ama kuvujisha mapato kwenda katika cheni ambayo isiyo sahihi.